Bwana Yesu asifiwe. Tusome Wakorintho wa kwanza 12. Wakorintho wa kwanza 12 kuanzia mstari wa kwanza. Ukuwe makini kabisa. Ehe.
Basi ndugu zangu,
Basi ndugu zangu,
kwa habari ya karama za Roho,
kwa habari ya karama za Roho, sitaki mkose kufahamu.
sitaki mkose kufahamu. Mwajua ya kuwa mlipokuwa watu wa mataifa,
Mwajua ya kuwa mlipokuwa watu wa mataifa,
mlichukuliwa kufuatana na sanamu
mlichukuliwa kufuatana na sanamu zisizoonekana,
zisizoonekana, kama mlivyoongozwa.
kama mlivyoongozwa.
Kwa hiyo nawaarifu
Kwa hivyo na waarifu
ya kwamba hakuna mtu
ya kwamba hakuna mtu
anenaye katika Roho wa Mungu
anenaye katika Roho wa Mungu
kusema Yesu amelaaniwa,
kusema Yesu amelaaniwa,
wala hawezi mtu kusema
wala hawezi mtu kusema Yesu ni Bwana
Yesu ni Bwana asipokuwa katika Roho Mtakatifu.
asipokuwa katika Roho Mtakatifu. Ehe.
Basi pana tofauti za karama.
Basi ngojea hapo sasa, weka kalamu yako hapo. Bwana Yesu asifiwe. Unaona hapa Paulo alitaka kutusaidia katika imani, na akajua ya kwamba kuna mambo watu hawajui, na kwa vile yeye alikuwa na ufahamu, akajua ya kwamba sasa ni mimi nitawasaidia katika jambo hili, na akaanza kuwaambia Wakorintho ya kwamba ndugu zangu, kwa habari za karama za Roho sitaki mkose kufahamu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa sababu gani? Karama za Roho haziwezi zikaonekana mwilini. Karama za Roho zinakaa rohoni, na lazima wewe uwe makini kujua karama za Roho. Na ndio maana Paulo aliona hawa watu nikienda wanaweza kosa kufahamu, na akasema, ndugu zangu, kwa karama za Roho sitaki mkose kufahamu. Mwajua ya kuwa mlipokuwa watu wa mataifa mlichukuliwa kufuata sanamu zisizonena. Bwana Yesu asifiwe. Sababu najua sisi wa mataifa tunachukuliwa kufuata sanamu zisizonena. Tunapochukuliwa hivyo, kama mlivyoongozwa. Unaona tena inatuambia kabisa, tulipokuwa mataifa tulichukuliwa kufuata sanamu zisizonena vile tunaongozwa. Bwana Yesu asifiwe. Sababu naambiwa hii sanamu ukiwa nayo kwa nyumba, Mungu atakusaidia. Hii sanamu ukiwa nayo ukiomba jambo utapona. Kama uko na nini, hii sanamu chukua, vaa kwa shingo. Hiyo sanamu inaongea ama Biblia imedanganya? Bwana Yesu asifiwe. Sababu inasema tulichukuliwa na mataifa tukifuata sanamu zisizonena kama tulivyoongozwa. Sababu huwezi pewa sanamu na ukose kuongozwa kuitumikia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa utakuta tulipokuwa mataifa tuliwekwa pale na tukapigiliwa misumari. Mpaka ukiwa kwa gari, gari ikipita kwa bafu vibaya, mtu anatoa msalaba wake anabusu, anasema asante Yesu, na anarudisha kwa nguo. Bwana Yesu asifiwe. Sababu aliambiwa huo msalaba utamsaidia. Bwana Yesu asifiwe. Sasa shida ni kwamba unakufa ukiwa na msalaba shingoni. Bwana Yesu asifiwe. Na hata ukilala unatoa, sababu unajua unaweza ukapinduka vibaya ukanyongwa na huo huo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini sasa makosa yetu ni kwamba wale walikuja kutuongoza kutumikia sanamu isizonena, walituongoza vile tutatumikia na vile tutafanya nini, tutaiabudu. Na sisi tukashikilia mpaka hiyo imani ikakaa. Hata kuna mtu mwingine ukimnyang'anya msalaba mtapigana, sababu hiyo imani imepigiliwa misumari ndani ya roho yake.
Bwana Yesu asifiwe. Na ndio Paulo alisema sitaki mkose kufanya nini? Kufahamu. Na kweli si kuna watu wa bado sanamu ziko kwa roho zao, kwamba mtu anaamini nikiwa na sanamu hii kwa nyumba niko sawa, nikiwa na sanamu hii kwa nyumba niko sawa. Lakini hiyo ilitumika saa zile wazungu walifika Afrika, walikuwa hawajui kuongea Kiluhya. Bwana Yesu asifiwe. Walikuwa hawajui kuongea Kitaveta, walikuwa hawajui kuongea Kikamba. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ilibidi watumie vipicha vipicha kama watoto wa nasari. Halo, sisi wote, nani ako na mtoto inaitwaje? CBC. CBC mnajua vile viko. Sasa imeanza ule mtindo wazungu walikuja nao. Sasa walikuwa hawajui Kiluhya, hawajui Kikamba, hawajui Kitaveta, hawajui Kikuyu, hawajui Kitaita. Sasa njia ya kuongea ilikuwa ni picha mnawekewa ya Yesu akipigwa, halafu nyinyi mnahuzunika, ndio mnaambiwa kwa ishara. Wanachukua mtu mmoja, wanaenda wanamfundisha Kiingereza, ndio aje waeleze kwa lugha yenu. Bwana Yesu asifiwe. Akiwa kwa msalaba sasa wanaleta misalaba. Ndio sasa wanaanza kupeana, ukiokoka unapewa msalaba, ukiokoka unapewa msalaba, ukiokoka unapewa msalaba. Sasa unaambiwa huyo ndiye alikufia msalabani na ndio mwokozi wako. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Paulo alipokanyaga akaona jambo lile, akasema hawa watu hawajafahamu. Kwa hiyo akawaambia, ndugu zangu, sitaki mkose kufahamu jambo hili. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sababu tuliongozwa kutumikia sanamu. Kwa hivyo na waarifu ya kwamba hakuna mtu anenaye katika Roho wa Mungu kusema Yesu amelaaniwa, wala hawezi mtu kusema Yesu ni Bwana isipokuwa katika Roho Mtakatifu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Sababu huyu mtu ambaye ako na msalaba, ambaye hajajua mambo ya roho, akiona unaombea mtu ameanguka chini, kwanza yeye kwa akili yake amechanganyikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Kinachomchanganya yeye, anajua akiwa na shida anabusu msalaba na shida inaondoka. Sasa Paulo akamwambia sitaki ukose kufahamu. Hata hakuambia leteni misalaba. Bwana Yesu asifiwe. Wala hakuwaambia leteni tuchome. Alitaka tu wafahamu. Na ndio mimi nataka hata wewe na mimi tufahamu. Ukishafahamu mambo ya roho hayatakusumbua. Haleluya. Na ndio maana niliwaambia waganga na wachawi wanaelewa mambo ya roho. Waganga na wachawi wanafanya nini? Wanaelewa mambo ya roho. Sisi tuliookoka tunachanganywa na shetani ili tusielewe mambo ya roho. Sababu tukielewa mambo ya roho, shetani atakosa nafasi. Sababu tutapishana naye kule. Sababu shetani ni roho, tutapishana naye. Bwana Yesu asifiwe. Tunaelewana? Sasa tuendelee. Mstari wa 4.
Basi pana tofauti za karama,
Basi pana tofauti za karama,
bali Roho ni yeye yule.
bali Roho ni yeye yule.
Tena pana tofauti za huduma,
Tena pana tofauti za huduma, na Bwana ni yeye yule.
na Bwana ni yeye yule. Kisha pana tofauti za kutenda kazi,
Kisha pana tofauti za kutenda kazi,
bali Mungu ni yeye yule azitendaye
bali Mungu ni yeye yule azitendaye kazi zote katika wote.
kazi zote katika wote. Lakini kila mmoja hupewa ufunuo wa Roho
Lakini kila mmoja hupewa ufunuo wa Roho kwa kufaidiana.
kwa kufaidiana.
Maana mtu mmoja kwa Roho apewa neno la hekima,
Maana mtu mmoja kwa Roho hupewa neno la hekima,
na mwingine neno la maarifa,
na mwingine neno la maarifa,
apendavyo Roho yeye yule.
apendavyo Roho yeye yule.
Mwingine imani katika Roho yeye yule,
Mwingine imani katika Roho yeye yule,
na mwingine karama za kuponya katika Roho yule mmoja,
na mwingine karama za kuponya katika huyo Roho mmoja,
na mwingine matendo ya miujiza,
na mwingine matendo ya miujiza, na mwingine unabii,
na mwingine unabii, na mwingine kupambanua roho,
na mwingine kupambanua roho,
mwingine aina za lugha,
mwingine aina za lugha,
na mwingine tafsiri za lugha.
na mwingine tafsiri za lugha.
Lakini kazi hizi zote
Lakini kazi hizi zote, sikia,
huzitenda Roho huyo mmoja,
huzitenda Roho huyo mmoja, yeye yule,
yeye yule, akimgawia kila mtu peke yake
akimgawia kila mtu peke yake kama apendavyo yeye.
kama apendavyo yeye.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sijui kuna kitu umeelewa vile mimi nimeelewa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jina limeanza ya kwamba pana tofauti za karama, bali Roho ni yeye yule. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa hizi karama ziko nyingi, sababu inasemekana pana tofauti za karama, bali Roho ni yeye yule. Na ndio maana nimewaeleza ya kwamba tunahitaji kila mtu atumie karama yake kutumika, ndio tujue karama ya fulani inaweza saidia kanisa kwa kiwango hii. Bwana Yesu asifiwe. Tumeelewana? Ndio tujue karama ya fulani inaweza saidia Mungu kwa upande huu. Karama ya uimbaji itasaidia Mungu kwa upande huu. Karama ya uombezi itasaidia Mungu kwa upande huu. Karama ya kufanya hivi itasaidia kwa kiwango hiki. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kila mtu akinyamaza tu aseme, mtumishi yuko, ataimba, atafanya, atafanya. Tutajuaje karama yako? Bwana Yesu asifiwe. Karama yako itajulikana lini? Na ndio maana mimi nikija, hata kama ninajua kuimba, inabidi ninyamaze, hiyo nafasi nipatie mtu mwingine aifanye. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hiyo karama na nyamaza kwa sababu gani? Nataka nijue mwenye ako na karama kama hiyo ni yupi. Ama siwezi imba. Kanisa ikianza nianze kuimba, siwezi imba. Lakini ninanyamaza kuwa gani? Ni mimi chenye nimejifunza, nataka tuwe wengi. Lazima kwa vile mimi ndio kiongozi, lazima niache mianya ambao mtu akija anaweza ingia. Bwana Yesu asifiwe. Sitaki nisimame mlangoni, siingii na siendi, alafu na kuzuia wewe usipite. Na ndio maana naacha hizi mianya. Wewe ukija, kama wewe unasifu na kupatia nafasi, tuendelee. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu pana tofauti ya karama, bali Roho ni yeye yule anafanya hizi kazi zote. Huwezi sema mimi ni muombezi, huyu mwimbaji mimi nimempita kiroho. Huwezi jua uimbaji wako umefika wapi. Bwana Yesu asifiwe. Tumeambiwa tena pana tofauti ya huduma, bali Bwana ni yeye yule. Kisha pana tofauti ya kutenda kazi, bali Mungu ni yeye yule atendaye kazi zote katika wote. Hapo mahali umejifunza nini? Bwana Yesu asifiwe. Hapo unajua kuna watu watatu hapo. Bwana Yesu asifiwe. Hapo kuna watu wangapi? Wa kwanza, hebu soma kuanzia 4.
Kuanzia 4. Hiyo sijibu, nyinyi wenyewe mtajijibu.
Basi pana tofauti za karama, bali Roho ni yeye yule.
Ehe. Huyo ni mmoja.
Tena pana tofauti za huduma, na Bwana ni yeye yule.
Ehe. Huyo ni wangapi?
Wa pili.
Ehe.
Kisha pana tofauti za kutenda kazi, bali Mungu ni yeye yule asitendaye kazi zote katika wote.
Ehe. Wote wangapi?
Watatu.
Sasa ni watu wangapi? Nani na nani na nani?
Karama, utendakazi, huduma.
Hamjanielewa. Hapo nilisema hapo sijibu. Anza soma tena. 4.
Basi pana tofauti za karama.
Pana tofauti za karama,
Za karama, bali Roho ni yeye yule.
Sasa hapo tunamchukua nani?
Roho.
Amen. Ehe, next.
Tena pana tofauti za huduma, na Bwana ni yeye yule.
Ehe. Hapo tunachukua nani?
Bwana.
Amen. Ehe.
Kisha pana tofauti za kutenda kazi, bali Mungu ni yeye yule asitendaye kazi zote katika wote.
Ehe. Hapo tunachukua nani?
Mungu.
Amen. Sasa kuna nani na nani na nani?
Kuna Roho, kuna Bwana, kuna Mungu.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Hapo nilikuwa nataka muelewe hivyo. Kwa sababu gani? Mungu anajulikana kwa utatu, na hata wewe mwanadamu unajulikana kwa utatu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tumeelewana? Wewe mwanadamu uko wewe na mwili. Bwana Yesu asifiwe. Wewe mwanadamu, wacha nitumie lugha nzuri. Wewe mwanadamu ni wewe roho, wewe nafsi, alafu kuna roho, alafu kuna mwili. Bwana Yesu asifiwe. Roho yako sisi hatuijui, nafsi yako sisi hatuijui, tunajua mwili wako. Bwana Yesu asifiwe. Na tukikuja kwa Mungu, roho ndio huyo wa kwanza anasimamia nini? Karama. Bwana wetu Yesu Kristo anasimamia nini? Huduma. Bwana Yesu asifiwe. Alafu anakuja Mungu ambaye yeye sasa ndiye anafanya kazi katika wote. Yaani wale wawili waliotangulia, Mungu ndiye anafanya kazi ndani yao. Bwana Yesu asifiwe. Tumeelewana? Haleluya. Tumeelewana? Hiyo swali kuna vile niliwaambia, nilifundisha mambo ya nafsi, roho na mwili. Tulisema ya kwamba roho kama wewe sasa umekaa huna chakula, tukasema unapofikiria tu saa 7 imefika, watoto wako karibu kuja. Hiyo umefikiria na uko peke yako, ni roho. Nafsi ndio itaamua ni nini itafanyika, utanunua nini. Nafsi kishaamua, mwili ndio utaondoka uende dukani, uende kuchukua. Bwana Yesu asifiwe. Kwa vile kile umefikiria na kile umewaza na kile umeamua, si roho itachukua, ni mwili utachukua. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo katika upishi nini inafanya kazi? Haleluya. Katika upishi nini inafanya kazi? Ni mwili inafanya kazi, ndio chakula kionekana. Lakini roho amefikiria, nafsi imefanya nini? Imeamua, alafu mwili ukaenda dukani kuchukua. Sasa hata hapa tunapofanya huduma, Roho ametupa karama, Yesu ametupa huduma, halafu Mungu ndiye anafanya zile kazi. Bwana Yesu asifiwe. Tumeelewana eh? Na unasikia ya kwamba kila mtu amepewa Soma 8. 8 nataka sasa kila 8 nataka uelewe vizuri mstari wa 8. Nataka mstari wa 8 kila mtu aelewe vizuri. Nataka tuende pole pole. Kila mtu aelewe vizuri. Mstari wa 8.
Maana mtu mmoja kwa Roho apewa neno la hekima,
Maana mtu mmoja kwa Roho hupewa neno la hekima,
na mwingine neno la maarifa,
mwingine neno la maarifa,
apendavyo Roho yeye yule,
apendavyo Roho yeye yule, mwingine imani katika Roho yeye yule,
mwingine imani katika Roho yeye yule, na mwingine karama za kuponya
na mwingine karama za kuponya katika Roho huyo mmoja,
katika Roho yule mmoja, na mwingine matendo ya miujiza,
na mwingine matendo ya miujiza, na mwingine unabii,
na mwingine unabii, na mwingine kupambanua roho,
na mwingine kupambanua roho,
mwingine aina za lugha,
mwingine aina za lugha,
na mwingine tafsiri za lugha.
na mwingine tafsiri za lugha.
Lakini kazi hizi zote,
Sikiza sasa, hebu rudia hapo.
lakini kazi hizi zote
Lakini kazi hizi zote
huzitenda Roho huyo mmoja,
huzitenda Roho huyo mmoja, yeye yule.
yeye yule, akimgawia kila mtu peke yake,
Sasa hapo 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 akimgawia
kila mtu peke yake
peke yake, hata tukiwa milioni.
kama apendavyo yeye.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa unajua anamgawia kila mtu peke yake kama apendavyo yeye. Sasa ndio maana nawaambia mimi nafungua nafasi ili kila mtu awe na uhuru wa kutumia. Sababu kama Roho Mtakatifu anapeana kama apendavyo yeye, akimgawia kila mtu peke yake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Si tunaelewana hapo? Mimi nasema anagawia watu wote. Yaani anagawia kila mtu peke yake. Sasa tukiwa hapa kanisani tunaweza pewa vitu tofauti tofauti, lakini tuko kanisa moja. Bwana Yesu asifiwe. Sababu Roho Mtakatifu ndiye anakuangalia. Huyu dada nikimpa roho ya kulaani, hey, watu wengi watakufa.
Wataisha.
Hey. Akikosewa tu kidogo ushindwe na ulegee. Na kweli anashindwa na analegea.
Na anaishia.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Akisema tu wewe hufai kuishi, hautaishi.
Utaishi.
Unakufa. Sababu hiyo ako na hiyo karama. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana kuna wakati nilifundisha nikasema hata wachawi walizaliwa na karama ambazo hizo karama wamezielekeza kwa uchawi. Bwana Yesu asifiwe. Sababu zile karama mwenye anapeana ni nani? Kwa hiyo wao walielekeza karama zao kwa uchawi. Na walipoelekeza kwa uchawi wako kule na wanajua, na ile nguvu Mungu aliwapa wanaendeleza kule. Bwana Yesu asifiwe. Sasa na sisi tuliokoka kuna karama mbalimbali ambazo Mungu anaruhusu tupewe, na utapewa kulingana na roho yako. Bwana Yesu asifiwe. Hata Yesu alifika mahali kijiji fulani kamkataa, wanafunzi wake wakasema tuitishe moto kama Eliya. Yesu akawaambia, sikiza, hamjui nyinyi mko na roho yupi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo na mimi nataka kila mtu afanye huduma ili ukaweze kujua wewe uko na roho yupi. Bwana Yesu asifiwe. Unajua ukishajua ule roho uko naye, itakuwa vizuri kujua na unaweza fanya huduma gani. Na ndio maana nimesema ninaacha mianya. Mimi kama kiongozi hapa ninaacha mianya ili kuwe na mtu azibe huo mwanya. Sitaki kufunga mianya zote. Bwana Yesu asifiwe. Kama ni uimbaji lazima niweke kwa sehemu, kama ni kuhubiri lazima niweke kwa sehemu, kama ni maombezi lazima niweke kwa sehemu, ili kama kuna Mungu ameshusha uponyaji kwa mtu mwingine, au ako na uwezo wa kuja kufanya uponyaji upande huu. Bwana Yesu asifiwe. Sababu najua Msipojuana huwa kuna matatizo. Bwana Yesu asifiwe. Sasa mwingine ako pale ni nabii, ameshaonyeshwa huyu mtu anaombewa ile shida ambayo inamkumba. Tumeelewana? Na kwa vile mtumishi ameziba mianya zote, ni yeye amesimama pale, hajaacha nafasi wa mtu mwingine kuingiza imani yake pale. Bwana Yesu asifiwe. Sio vile unasikia nimesema kila mtu afungue kinywa tumuombee huyu dada. Unajua watu wengine hawajui tunafanya nini. Ninataka wewe na imani yako umuombee, mimi na imani yangu nimuombee, yule mwingine na imani yake amuombee. Sasa yule nabii ambaye ameonyeshwa kitu kumuhusu atakemea hiyo kitu na sisi wote tumuunge mkono.
Mkono.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tumeelewana? Kwa sababu kila mtu anapewa akiwa peke yake. Na kama unapewa ukiwa peke yako, jirani hata jua, labda wewe useme. Bwana Yesu asifiwe. Ama kuna mtihani hapa. Nani anaweza pita huo mtihani? Bwana Yesu asifiwe. Kama unaweza pita huo mtihani,
Nitajaribu nipite.
eh?
Nitajaribu nipite.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa mimi huo mtihani ni kwamba unajua saa ile umelala kwako nyumbani, saa ile unaingia kwa ndoto, unipigie simu tuote pamoja. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
We, unaweza nipigia simu tuote pamoja?
Naweza.
Eh?
Aje sasa?
Eh?
Vipi? Tikiaje? Hivyo hivyo.
Yaani saa ile unaota yaani uniite hapo unipigie simu.
Sasa hiyo utakuwa kwa usingizi ya.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini Roho Mtakatifu ako na uwezo huo.
Mm.
Akiamua hao watu wote wacha niwafundishe jambo hili, ako na uwezo wa kutufundisha kwa njia tofauti tofauti. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na hata vile mimi nafundisha hapa ndani, labda kuna watu wanachukua tofauti tofauti. Huyu amechukua hii, huyu mwingine akachukua hii, huyu mwingine akachukua hii, sababu anagawia kila mtu peke yake kama apendavyo yeye. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo Roho Mtakatifu akisema kila mtu peke yake, haijalishi uko wapi. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza kuwa kwa umati wa watu, unaweza kuwa kwenye gari, unaweza kuwa uko nyumbani, kausingizi katakupita tu hivi kidogo, rap, tayari picha imeshakuja, imesha hiyo
Nimeiona
umepewa ukiwa.
peke yako.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Si tunaelewana? Roho Mtakatifu akitaka kukufundisha haijalishi uko wapi, hata ukiwa barabarani utashtukia tu, hebu nipumzike hapa kidogo, naona mwili umelegea. Yaani ukifunga tu jicho kidogo, tayari Roho Mtakatifu ameshuka, ameongea na
Ameenda. Mm.
Ama unaweza kuwa uko kwa nyumba, utaona utakuwa kuna saa ingine unakuwa katikati ya usingizi na macho, yaani haujalala, watu wanapiga story unawasikia, lakini huku unaona picha zingine. Sasa unafungua macho uone vizuri, hiyo picha inapotea.
Inapotea.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa hapo, na kama jambo kama hilo linakutokea, sasa itakana uwe makini katika maombi, uombe hekima na maarifa. Saa ile unapewa ujumbe, utulie mpaka ujumbe uishe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na ndio maana niliwafundisha tuchunge ubinadamu katika maombi yetu. Si nisema hiyo kitu? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa unajua ukiwa na ubinadamu mwingi, saa ile Mungu anakuongelesha, utafungua macho ya nyama, unataka kuona kile ambacho umekiona.
Na imepita.
Na ukishafungua macho ya nyama, ile wingu limepita.
Imepita.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini ukipewa hekima, saa ile umeingia pale, utatulia pale mpaka ujumbe ukamilike. Bwana Yesu asifiwe. Sababu Roho wa Mungu anagawia kila mtu peke yake kama apendavyo yeye.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa nitakana sisi wote tujue kila mtu ako na karama yake.
Yake.
Kuna kila mtu ako na vile Mungu amemletea karama. Na ndio maana nimetangulia kusema mimi hata niwe na praise and worship 100 nitaomba hekima ya kuwapanga. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo sitaki mtu ajue ya kwamba sasa mimi nikienda si huwa sipewi mic. Tunapangana, tunakatanisha, tunasema hawa Jumapili yao ni hii, hawa Jumapili yao ni hii, hawa Jumapili yao, hawa Jumapili yao ni, ili kusiwe na mvurugano. Bwana Yesu asifiwe. Sababu ukiwaweka wote 100 kwa madhabahu, ukisema waimbe wote, tutakesha.